Kwa hiyo ulikuwa na msanii mkasainishana mkataba na nini kuhakikisha kwamba una manage end of the day kwamba mwana amekula hivi. So unadhani changamoto ilikuwa wapi?
Ya, amekula chocho.
Ni kwa meneja ama kwa msanii mwingine? Kwa sababu tunafahamu ya kwamba mtu akiwa chini yako it means kwamba unaweza kucontrol kila kitu, kila hatua yake. Sasa ilikuwaje msanii akamove and then meneja haujui chochote, una mawasiliano naye? Yani changamoto ilikuwa nini? Kitu gani ambacho kilitokea hapa katikati?
Ya, hamna changamoto ambayo naifahamu, lakini kitu kikubwa ambacho napenda nizungumze au kitu kikubwa ambacho kipo yani msanii baada ya kuondoka yani nilipata taarifa kutoka yani nilipata taarifa kwa watu wengine yani sio msanii. Na nilimuuliza msanii shida nini mpaka unafanya vitu vya ajabu namna unaondoka alafu upo ndani ya mkataba alafu unaondoka na mkataba una sheria ngumu ambazo zinakubana wewe kama msanii.
Mkataba ulikuwa unasemaje?
Mkataba ulikuwa unasema huruhusiwi kufanya kitu chochote yani bila mkurugenzi yani kufahamu.
Okay.
Ehe, hauruhusiwi kufanya kitu chochote na hauruhusiwi kufanya kazi yoyote yani nje ya makubaliano. Lazima kila kitu ambacho utakifanya basi lazima kiwe chini ya mkurugenzi au chini ya management yani ili kila kitu kiwe sawa. Lakini msanii amefanya vitu vingi sana ni nje ya makubaliano. Kwa hiyo tayari yani ameshakiweka sheria yani ambazo zipo yani katika mkataba.
Huyo ni stabilizer huyo.
Stabilizer. Yeah.
Tunatafutana eh? Tunapiga story sometime.
Yaani mnapiga story.
Hapana. Mara mwisho nilimpigia simu nikamuuliza, inakuaje mwana fresh kwema kwema wapi mwana, akaniambia nipo Songea. Ni wakati tayari yani mwana nilimpigia simu nilimpigia kutumia nini, kutumia ile application ya call location ile. Kwa hiyo ikawa ina locate moja kwa moja ni yupo Dar, yani inaonekana yupo Dar, lakini yeye akaniambia nipo Songea. Nikaona sio kesi yani, kwa sababu hawezi kumficha mtu kitu anachokijua. Nikaona ngoja niachane naye.
Okay.
Nikaachana naye ya.
Okay, sawa. Umekuwa ukimanage wasanii, experience yako ikoje juu ya kumanage wasanii kutokea kusini mwa Tanzania?
Ya ni niko na experience kubwa sana kwa sababu mwana licha ya kuwa meneja vile vile ni mtu ambaye nafahamu kitu kizuri, nafahamu mziki mzuri. Na ndio maana nafikia hatua ya kumanage wasanii kwa sababu msanii akifanya kitu kibaya naamini kabisa mwana, na msanii akifanya kitu kibaya namwambia kabisa hicho kitu sio. Na ndio maana katika waandaji wa mziki wengi sana kusini wananifahamu yani mara nyingi huwa hawataki mimi ni msanii labda mwana wanaandaa mziki labda wanarekodi yani alafu mimi niwepo, huwa hawataki yani kwa sababu wananiambia ni mtu mwenye matata yani. Yani mwana I mean yani ni mtu ambaye ni nakuwa mkorofi sana ni oya toa hapo usifanye hivyo fanya hivi pita usipite huko pita huko. Hivyo yani ni wananiambia hivyo yani kwa sababu mziki na ujua au mziki na ufahamu vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda sana ni msanii afanye kitu ambacho yani kila mtu atapenda.
Kiko na quality.
Ya hivyo yani, na ndo maana na manage wasanii kwa sababu mziki najua na naamini mziki ndo kila kitu. Yani mziki na naamini mziki ninavyoupenda ni naamini mziki utanifikisha sehemu fulani hivi kama manager. Ya.
Wasanii walishia kukuangusha?
Sana sana kwa sababu msanii mwana unakuta sometimes inafikia hatua anajikubali, anaamini kila anachokifanya kipo sawa wakati hakiko hivyo. Unakuta kama hiyo Stable ni member mkataba fresh, mwana kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji alikuwa anapata kwa wakati. Lakini mwisho wa siku anakuja ana move on, yani anaondoka, ni anaenda somewhere alafu sijui wapi ameenda. Kwa hiyo unakuta ni tatizo yani kwa msanii mwana, na vile vile yani tatizo kwa meneja kwa sababu huwezi kwenda sehemu alafu tayari una mkataba unaondoka, meneja yako hafahamu chochote, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo lazima unapofanya kitu lazima management yako ifahamu. Kwa hiyo tayari ni kuniangusha kwa sababu target zangu zote ambazo nilizeka kwake, umeona nimeinvest sana kwake, lakini mpaka sasa hivi yani hamna faida yote ambayo nimeipata yani, isipokuwa ni hasara tu ambayo umeona nimewekeza vitu vingi sana, lakini bado hamna faida ambayo imepatikana.
Yeah.
Kwa sababu hiyo ni hasara tu ambayo nimepata mimi yani na sio yeye.
Ili uwe manager, City anahitaji kuwa manager, manage msanii, anapaswa kuzingatia nini ili aweze kuwa na msanii?
Kikubwa mtaji. Lazima uwe na mtaji kwa sababu hauwezi kumanage msanii. Sawa, kuna wasanii wengine unakuta wanajiweza, yeye mwenyewe binafsi unakuta mkwanja na nini anao, lakini vile vile hata kama mkwanja anao, lazima wewe kama meneja uplay part yako ya umeneja. Kwa hiyo lazima uwe na mtaji. Mtaji ndio kila kitu yani. Msanii anaweza kukwambia, bosi mwana labda njoo sehemu fulani. Hauwezi kumtegemea msanii aende akupe nauli. Lazima wewe uchukue labda kama una usafiri wako, lazima upitie sheri, uweke mafuta, umfuate msanii alipo. Na ndio jinsi ilivyo. Lakini ukiwa na mtaji yani kila kitu kitakuwa sawa. Yani ni kitu kikubwa ambacho kipo yani. Kuna vitu vingi sana lakini kitu kikubwa ni mtaji. Mtaji ndio kila kitu.
Kwa hiyo ili ukiwa na mtaji unaweza kumanage mtu, si ndio hivyo?
Unaweza kumanage mtu ya.
Sio kwamba unaweza ukawa na mtaji but usiwe na uwezo wa kuongoza. Sijui umeelewa? Yani manake unaweza ukawa na mtaji afu usiwe na uwezo wa kumanage mtu. Ila unaweza ukawa na uwezo wa kumanage mtu pia ukawa na njululu zikuwepo mkwanja au vipi bana? Vipi mtu akiwa na knowledge tu pasipo na mkwanja anaweza kamanage mtu?
Inategemea na huyo mtu ambaye manage yupoje. Kwa sababu kuna wasanii wengine, mfano tumzungumzie labda Diamond Platnumz, sawa. Mwana Mondi, umeona, au wengine wanamuita Simba. Simba binafsi yeye anajiweza. Kwa meneja wake yani anafanya vitu vidogo sana kwake yani. Au anafanya vitu vikubwa ambavyo Mondi akisema amefanya yeye kwamba inakuwa yani kwamba anakosa muda tu wa kufanya hivyo vitu yani, lakini kwamba ni vitu ambavyo ana uwezo wa kuvifanya kiasi kwamba mkwanja anakuta mkwanja anao, mkwanja wa kutosha tu. Kwa hiyo msanii kama yule pale ndio unaweza kumanage mtu ambaye hauna mkwanja, una knowledge ya.
Ila una knowledge, una connection.
Lakini sio labda msanii ndo vile wasanii wa kwetu choka mbaya hawaelewi, alafu meneja hawaelewi, umeona hamwezi kufika popote.
Oh,
Unaona nini kutokea kwa wasanii ambao Mtwara wanasikika yani? Kuna kina No Melody, kuna kina Damidoro, kina Shazkid, Horizon na wasanii wengi kadha wa kadha. Unaona nini kwa hao wasanii na wasanii wengine kwa Mtwara?
Yani kitu kikubwa ambacho nakiona, wasanii wanaimba, wanafanya vizuri, lakini kuna vitu vinaferi. Kwanza wenyewe hawapendani. Wasanii kwa wasanii huwa wanaonekana majungu sana, ni wasanii kwa wasanii hawapendani, kitu ambacho sio sawa ni kwa mtu yote. Yani ukitaka labda kusaidia watu ni basi lazima uwasaidie watu ambao wako pamoja, yani hauwezi kusaidia watu ambao yani wana nini, yani wana separate yani kila time, yani inakuwa yani sio sawa. Lazima wasaidie watu ambao tayari wako pamoja, ni kiasi kwamba ni wamejisaidia, kwa sababu ndio maana nasema kuna msemo mmoja anasema Mungu akupe unachokitaka na akupe unachokiomba. Kwa sababu wewe unataka gari, yani ukisema ukae tu nyumbani, unaamka asubuhi unalala tu, unakula asubuhi, mchana, jioni, hauwezi kupata gari. Lazima upambane, utafute hela uweze kupata gari, yani iko hivyo yani. Kwa hiyo wasanii wa kusini yani wanaferi hapo yani, kwanza hawapendani wenyewe kwa wenyewe, alafu kila mtu anajiona yeye ndo zaidi yani. Lakini vile vile kwa watu ambao tunafahamu muziki, tukiangalia tunajua yule mdogo, yule mkubwa, yule saizi ya kati, tunajua yani. Lakini wao wenyewe binafsi wanajiona ndo tayari yani, kila mtu anajiona ni yuko juu yani.
Ameshatoboa.
Ya, iko hivyo yani.
Aha. Kwa hiyo wasanii wenyewe Mtwara wapendani.
Wasanii wenyewe hawapendani yani.
Nini kifanyike sasa ili wapendane?
Ni ngumu sana kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika. Nadhani kunakuwa na vikao vikao, sijui mtu, kuna tukio moja sijalipata, sijalifuatilia sana ile, kuna
Tumta net.
umeona. Kwa hiyo yani ni vitu vingi sana ambavyo vinafanyika kwa wasanii ili watengeneze umoja wa wasanii kusini, lakini bado yani wanaferi yani.
Watu wana majungu.
Unakuta msanii yupo katika group la WhatsApp yani, alafu unakuta ana left, alafu unashangaa msanii ana left, ana left anataka nini?
Ana left.
Unakuta mtu unafikiria unasema hii ni aje, mbona iko sawa? Kwa hiyo ni iko hivyo yani, lakini vile vile yani ili tukae sawa, si kila mtu inabidi akubali matokeo. Kiasi kwamba wasanii kwa wasanii wenyewe binafsi wapendane, wasanii wasanii, hata kama usimpe mtu 2000 buku, umeona, hayo sio mapenzi au sio upendo.
Yeah.
Wewe ongea vizuri na mtu, umeona, mpe michongo, mpe deals za kutosha, kila kitu kinakuwa sawa. Umeona, lakini kwa jinsi wasanii walivyo ni kila mtu anajiona yeye mkubwa, kila mtu anajiona hivi. Kwa hiyo ni ngumu sana ni kufika sehemu ambayo inahitajika. Kwa sababu mimi binafsi siwezi kukupa mchongo, sababu nitaona kesho na kesho kutwa utanisnitch, lazima nikuache. Yeah. Kuna madili mengi sana yanajitokeza, lakini unakuta unafikiria huyu mimi simpi, huyu mimi simpi hivyo yani.
Kwa sababu wewe miayushe.
Kwa sababu mimi ya issue, yeah.
Okay. Sawa, kwa hiyo watu wengi wanashindwa kumanage wasanii kwa sababu wanaangalia kwamba yule jamaa ana manage ila wasanii ila mwisho wa siku amechemka, yani kwa sababu wamemlostisha na nini, that's why wana wanashindwa kusupport wasanii.
Hapana, sio kwa sababu hiyo. Kwa sababu yani kitu ambacho kinafanya kitu, yani kitu ambacho kama kwa Mtwara ni kumanage msanii ni jambo rahisi sana. Kwa sababu unakuta studio zetu labda unarekodi labda kwa laki, laki na nusu, umeona ni pesa ya kawaida sana. Na unakuta msanii sio kila siku ndo anaimba. Unaweza kukuta kwa mwezi akaachia nyimbo moja au baada ya miezi miwili akaachia nyimbo nyingine. Kwa unakuta ni pesa ambayo mtu unaweza kaifanya. Lakini vile vile yani unakuta wasanii wenyewe unakuta hawana nidhamu. Msanii kama msanii inabidi uwe na nidhamu yani. Na nidhamu sio kwa meneja tu, kwa kila mtu yani. Kiasi kwamba mtu mwingine anaweza kukupa mchongo, sio meneja wako na hayupo kabisa yani katika management.
Okay. Kwenye management.
Kwa hiyo yani unakuta Unakuta msanii anafanya vitu tofauti yani bila kuangalia nyuma yake kuna nani au nyuma yake kuna nini. Ushaona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho wasanii wao wanafeli yani, sio kwa sababu labda mkwanja nini, hapana.
Ulishafikiria kuwa na vijana wako wapya kwenye game ukiachana na wale wale ambao wapo tu siku zote tunawaona?
Nimefikiria kuwa na vijana wapya, lakini katika vijana wapya mwana Horizon mwana Suni tu anaweza nini, Suni anaenda kuwa na management yani, lakini katika management ambayo ina manage Horizon, mwana mimi nitakuwa tu kama msemaji yani, sio manager. Mwana nitakuwa kama msemaji, na ndio maana Horizon sehemu yote ambayo ataenda basi mimi ndo mtu ambaye nitakuwa ni naongea na kila kitu kuhusu Horizon yani.
Yeah.
Horizon yeye atakuwa ongei sana kwa sababu tayari ni bosi wetu yani. Kwa atakuwa ongei sana yani, ila mimi ndo mtu ambaye nitakuwa naongea kwa kila kitu yani.
Ah.
Na vile vile kuna manager mwingine ambaye yupo ambaye soon tu anaenda kupewa mkataba, lakini kuna vitu vingi vizuri kama alivyozungumza mwenye mwanzo. Kuna ngoma nyingi kali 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 hakuna. Yani ngoma kali yani hazina mfano kwa kusini yani. Kiasi kwamba kila mtu ambaye atakuwa anasikia yani, atasema kweli kazi ipo yani, kweli vijana wanafanya yani.
Okay.
Alafu Horizon ya Vimbi yani, kama kuna Horizon yani kama katika wasanii ambao wana nidhamu akiwepo Horizon.
Kwa kweli anaonekana.
Horizon ya Vimbi yani kama unavyomuona ni Avimbi ni mtu ambaye muona yani kwamba anamheshimu kila mtu yani, kila mtu anampa heshima yake yani. Lakini mwisho wa siku Horizon atakuja kufanya kitu ambacho ni kila mtu atakuwa anashangaa, anasema kwa nini Zone anafanya hichi kitu.
Kuhusiana na Stable, watu wanasema kwamba Stabilizer walimvutavuta masikio na nini, yani kuna wana ambao waliingilia kati na ile siku ya mkataba design fulani kama walikuwepo kwenye wakati Stable ana sign na nini, vile vikwazo kwamba ukizingua unasikia upigwe fine na nini. Kwa hiyo wana walivyotoka tu pale wakamzunguka Bwana Grandi, alafu wakaenda wakamshika sikio Stable, wakavuta hivi sikio lile, oya oya oya, mshikaji akapita hivi, tukaona tu huko anafanya susi, yani amesaini juzi tu mkataba, leo inakuwaje na nini? Kwa hiyo inaonekana kuna washikaji wa karibu yake na Grandi mwenyewe walimzunguka, wamemsiwise ya kwa Stable.
Wamemsnii use.
So nataka leo mwenyewe atuweke wazi hapa, je, kuna ukweli ndani yake kwamba wana walikuzunguka na ni washikaji wako wa karibu kabisa ambao
Hebu ngoja kwanza, kwani ile siku ulikuja na nani hapa kwenye interview?
Ile siku nilikuja na mshikaji, yani kwa washikaji nilikuja na mshikaji mmoja ambaye ni Mnemba. Ya yule Mnemba.
sasa kuna interview afu kuna ile siku ya tukio, kwa sababu mshikaji si alifanyiwa pal, walipal, kulikuwa na party,
Yeah. Kulikuwa na party.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na wewe ulikuwepo eh?
party afu ilikuwa ni
Alikuwepo.
Unakosaje? MC.
Alikuwepo, alikuwepo.
mimi nilikuwepo, sio MC tu.
Yeah. Yaani hivyo vitu ni vitu ambavyo yani navihisi yani, ila bado sina uhakika, lakini vitu ambavyo navihisi na vile vile kama nilivyokuambia tu kwamba yani Mtwara ni wasanii hawapendani. Umeona, au vijana hatupendani yani, kiasi kwamba wewe unapofanya kitu yani ikishaonekana tu labda umeimprove yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine yani, unakuta mtu anakuchukulia tofauti yani, hataki wewe yani ufike hapo ulipo. Na ndio maana katika maisha kuna vitu vingi sana yani, ila hicho kitu nakisi kuonekana kwamba yule nani Stabilizer ni watu wameshamshika masikio na nini, umeona kwa nini inakuwa yani wanaamini kama mimi sasa hivi sawa niko sifanani na wao, lakini wanaamini kwamba nitapozidi kuwa na yule nitazidi kupanda. Yaani nitazidi kufikia hatua fulani ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nilivyoona hicho kitu nikaona sio kesi yani. Na vile vile yani mimi binafsi yani na watu wangu yani, na watu wangu ambao nipo nao karibu katika management yangu ambao ni kuna kaka zangu ambao wananishauri, wengine wakaniambia sasa Stable kwa sababu anazingua tumfundishe yani, kwa sababu ni mkataba ambao tayari mpaka mwanasheria amehusika na nini, na mwanasheria ambaye tayari yuko registered yani, sio mwanasheria wa ajabu ajabu mchongo mchongo, hapana. Kwa hiyo huu mkataba kama Stable na management nyingine basi tufanye maajabu yani, tufanye maajabu kwamba huu mkataba tupeleke polisi, Stable aitwe akamatwe na management yake nyingine mpya hiyo hapo.
Oh, oh.
Kwa hiyo tuseme kwa nini inakuwaje, na kwenye mkataba pale wameandika ni tuliweka rate ndogo sana, ni amount kama milioni 5, kwamba mtu yote akifanya tukio lolote tofauti na management basi itabidi alipe milioni 5, au ukitaka kuterminate mkataba kabla ya muda ambao wa makubaliano yani mtu atoe milioni 5.
Ilipishe zile. Nani gani?
Kwa hiyo wakaniambia nifanye hivyo, lakini nikafikiria nikaona milioni 5 sawa ni nyingi, lakini bado ni ndogo yani. Nikaona haina haja yani, yeye kama ameamua kufanya hivyo nikaona bora niachane naye kwa sababu siku zinaenda, alafu mkataba wenyewe nilimpa Januari yani. Nadhani mpaka Disemba mkataba wake unaisha, sababu nilimpa mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo nikaona sio shida yani, yeye atafanya yake na mimi nitafanya yangu, kwa sababu kila kinachotokea naamini kina sababu yani. Kwa hiyo kama naamini hivyo hamna shida kusema nikae nizidi kumfuata yeye. Yani kitu ambacho napenda kuzungumza au kitu ambacho naomba kipokee, yani nidhamu kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri yani.
Yaani mtu yoyote ukishakuwa na nidhamu, yani basi nidhamu kwa kila mtu, yani sio mtu tu ambaye labda anakupa kitu, hapana. Mtu yoyote, hata mtu ambaye hakupi kitu yule anaweza asikupe hela, asikupe nini, lakini vile vile mwisho wa siku akaja kufanya kitu kwa nini ukaona kikubwa sana kwako. Kwa hiyo yani nidhamu, tuwe na nidhamu, tufanye kazi kwa umoja, tushirikiane ili kila kitu kiwe sawa. Kwa sababu kila kinachotokea kinakuja kwa sababu. Yeah, iko hivyo tu.
Haina noma, tusepe au vipi? Tusepe bana.
Yeah. Okay, sawa bwana. Kama ambavyo umemsikia kaka meneja akiwa anazungumza yale mengi ambayo yanahusiana na the way unavyotakiwa kufanya ili uweze kumanage msanii, changamoto za kazi, mafanikio na vitu kadha wa kadha, lakini pia amehitimisha kwamba wasanii wa kusini mwa Tanzania mnatakiwa muwe na nidhamu. Nidhamu ndo kila kitu, kwa sababu atakayekuja kusaidia harakati zako huwezi kumfahamu. Bana, humu ndani tulikuwa na nyinyi kuanzia saa 10 kamili za jioni mpaka sasa hivi moja fulani hivi ambayo tunakuwa tuna sign out. Stewart City, mimi DJ Jaco kwenye mashine. We out, tukutane tena kesho kwenye mchongo wa Major Power.
Cha kwake cha kwako, cha kwako cha kwake, pamoja wakati wote kama kidole na pete. So lazima awe ndugu, hata mtu wa mbali. Ukiumia nasikia uchungu, anajali kwa kila hali. Tenda wema, nenda zako, atakulipa Mungu. So unawekeza ulipo.